Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na darsa ya tafsiri ya Qur'ani, ambapo leo ni siku ya tafsiri ya Qur'an, na tumekuwa tunaishi katika suratu Naba katika mfululizo wa aya kuanzia 31 mpaka 34 tumefika. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Tumezungumza juu ya habari ya almuttaqin vya kutosha. Mwenyezi Mungu anathibitisha inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu kuna mafanikio, kuna kufaulu, kuna kufuzu. Tukawataja ni nani muttaqin na tukatoa mifano ya muttaqin, na halafu tukaonyesha vile vile kule kufaulu kwenyewe ni kufaulu kwa namna gani. Na baada ya hapo tukataja baadhi ya mafanikio tutakayopata akhira, hadaiqa. Tukazungumza juu ya habari ya mabustani haya, wa anaba, na tukataja habari ya faida za miti kama mizabibu, wa kawaiba, tukazungumza na juu ya habari ya kawaiba, hawa ni wanawake atraban, waliokuwa hiri mmoja na wao. Na leo insha Allah tutaendelea na kifungu hichi wa ka'san dihaqa. Qur'ani ni mfululizo wa hoja kwa hakika, kama ilivyokuja katika hadithi nabawi sharif, man arada mu'nisan fallahu yakfihi, mwenye kutaka mzungumzaji wa kuzungumza naye Mwenyezi Mungu anamtosha. Wa man arada hujjatan falquranu yakfihi, na mwenye kutaka hoja apewe ili apate kutosheka kwamba kapewa proof iliyokuwa haina ushahidi mwingine juu yake, basi Qur'ani itamtosha kuwa ni shahada kubwa. Wa man arada alghina falqana'atu takfihi, na mwenye kutaka utajiri basi kukinai kutamtosha yeye kuwa tajiri sana. Wa man arada wa'idan, na mwenye kutaka waadhi, aonywe aonyeke, falmautu yakfihi, basi mauti yanamtosha yeye kuwa ni mawaidha makubwa. Wa man lam yakfihi shay'un min hadhihi al-arba'a, Na yule ambaye hayakumtosha lolote katika haya mambo manne, fannaru aula bihi, au katika riwaya nyingine imekuja fa inna an-nara takfihi, ikiwa hakutosheka na vitu vinne hivi, basi moto wa Jahannam ni bora kwake kumtosha, au moto wa Jahannam ndio utaumtosha yeye. Ndani ya mambo haya manne kuna kitu Qur'anul Karim, wa man arada hujjatan falqur'anu yakfihi, na mwenye kutaka hoja basi Qur'ani inamtosha. Ni mfululizo wa maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye kila kalima, kila neno ni hoja ya kutosha. Na wasia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa umati wake sisi, ametuhusia ya kwamba khifu inda ajaibihi, mnapoisoma Qur'ani simameni kwenye maajabu yake, ina maajabu makubwa. Wahariku bihi alqulub, na mtaposimama kwenye maajabu ya Qur'ani mzitikise kwa maajabu hayo nyoyo, zilazimisheni nyoyo zenu kuweza kuzingatia mambo hayo. Msisome Qur'ani ikawa mnaimba tu kama kasuku. Simameni kwenye maajabu ya aya zake na mzilazimishe nyoyo kuzingatia hapa kinasemwa nini na kwa uzito gani. Kisha Mtume akaendelea kusema iqra'ul qur'ana wabku, isomeni Qur'ani na mlie machozi. Fa in lam tabku fatabaku, kama hamna machozi ya kulia jikamueni, jilizeni kwa nguvu, au mtakujalia pahala ambapo hapatofaa kitu kilio. Kama kuna kilio ambacho kitamfaa mtu, basi na aliye duniani. Qur'ani imlize mapema, imtengeneze mapema, imsafishe mapema, impe nuru kwenye moyo wake na mapema, ajue namna gani anaishi, ajue lengo la kuwekwa kwake hapa duniani ni lengo gani, kwa nini Mwenyezi Mungu amemuumba na kwa nini akamneemesha. Basi katika kuendelea na mfululizo wa hoja, ili wewe Muislamu upate kujua kwamba umeamini dini ipi, dini gani, ina ukweli gani, yule anayeabudiwa katika dini hii kwani kasema nini? Maana itakuwa ni upumbavu mkubwa na kupoteza mtu wakati wake, akaitakidi mambo katika moyo wake, halafu akawa anafanya ibada, anaabudu, anafanya worship, anaabudia, kaitakidi mwenyewe, anaingia pahala kwa khushui kubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, halafu ikawa hana lengo lolote, hamjui yule anomwabudia ameahidi nini, kasema nini, hajui matokeo ya ibada yake itakuwa nini. Itakuwa ni upuuzi mtupu na kupoteza wakati mwingi. Wewe Muislamu umebahatika kuitakidi jambo lilokuwa zito, jambo lilokuwa ndilo hasa. Umo katika dini ambayo yule anoabudiwa aliyoamrisha waja waifuate dini hiyo, anasema inna dina inda Allahi lislam, hakika njia ya maisha dini mbele ya Mwenyezi Mungu ijulikanayo mtu kuitakidi na kuifuata ni dini moja tu ya kujisalimisha mtu kwa Mola wake, kuwa Muislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan, na yoyote mwenye kutafuta isiyokuwa ya Uislamu akafanya kuwa ni dini, falan yuqbala minhu, basi hapatakubaliwa kwake yeye. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye katika akhira atakuwa ni miongoni mwa waliokhasirika. Muislamu amebahatika sana kuwemo katika jambo ambalo kaliitakidi jambo ambalo kila siku anapata ushahidi wa yule anomwabudu, anasemeshwa, anaamrishwa, anakatazwa, halafu anaahidiwa mambo, pindi ukifanya hivi utapata hivi. Hakuna yoyote anoabudiwa akathubutu kuahidi mambo kwa wale wanaomwabudu ila Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu.
Anaochuchama chini ya mbuyu hawezi kupata ahadi kwenye mbuyu kwamba pindipo akiendelea yeye kufanya vile atapata hivi. Hawezi kusemeshwa kitu, anajidanganya nafsi yake tu, anajitisha nafsi yake tu, ni mpumbavu wa nafsi yake, ameuharibu moyo wake kusema na jiti lile akaitakidi kwamba hapa yupo shetani, yupo jini, na kwa hivyo atanilinda. Hawezi kumwahidi kitu. Na mwenye kuchuchama chini ya jiwe akaliomba na kuliabudu, anajidanganya nafsi yake, anaidhuru akili yake bure. Na hivyo hivyo mwenye kuwaabudia malaika, hawana kitu malaika, wao pia ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, wanataraji kupata rehma za Mwenyezi Mungu pia. Na mwenye kuwaomba majini, mwenye kuwaomba mitume, mitume hawana kitu, wao wametumwa na Mwenyezi Mungu kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, na wao pia wanaomba maombi kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Muhammad katika maombi yake akimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka imanan laysa ba'dahu kufrun, na kuomba unipe imani. Anaomba kwa Mola wake yeye mwenyewe. Nabii Muhammad anaomba kwa Mola wake apewe imani iliyokuwa haina ukafiri ndani yake. Mtume wa Mungu anaomba hivyo. Kwa hivyo anaomwabudia Muhammad ajijue Muhammad anaomba kwa Mola wake, na yeyote mwenye kumwabudia walii huyu na walii yule, basi ujue kwamba hawawezi kumuahidi jambo lolote, yeye amejidanganya nafsi yake tu. Lakini tuzitizame ahadi anazotupa Mola wetu tuliyemwamini na tunayoendelea kumwabudu. Je, tunapoteza wakati wetu bure tunapojikusanya misikitini tukawa tunasikiliza kalima Qur'ani inasema nini? Je, binadamu huwa hakubali kupoteza wakati wake bure? Mwenye akili timamu, binadamu mwenye akili timamu anaojua nini thamani ya wakati, hakubali kukaa kitako pahala akapoteza wakati wake bure. Waingereza wanasema time is money, wakati ni pesa, wakati ni mali. Na William Shakespeare aliweka shairi akasema, tick tick says the clock, tick tick, what you have to do, do quick. Ile saa inapolia ikiwa ya mkono au ya kiambaza, ukiitegea masikio, wanasema Shakespeare, ule mdundo wa saa tick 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 tick, inasema saa vile tick tick, na inakwambia kumbe what you have to do, lile ambalo wewe unataraji kulifanya, do quick, lifanye kwa haraka, kwa sababu inapita time. Juzi ulikuwa unatambaa na ukawa unaendesha maringi vichochoroni, ni mtoto wa kutumwa chumvi na bizari. Leo hii una nyumba yako na una watoto wa kuwatuma wewe mizari, na baada ya muda utakuwa ni mtu wa kuzungumzwa tu, alikuwepo fulani. Lolote ambalo atakulifanya lifanye haraka. Na katika shairi hili hili la William Shakespeare, na Waarabu vile vile wameweka vile vile msemo wao, wanasema daqatu qalbi mri'in qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawanun. Daqatu qalbi mri'in, mipigo ya moyo wa binadamu, kama ataweka mkono wake kwenye kifua chake asikilize mapigo ya moyo yanayopiga, basi ule moyo ukipiga, qailatun lahu, unamwambia yeye binadamu, innal hayata daqaiqun wa thawanun, uhai ulionao mja tahadhari, ni dakika na seconds. Wakati wowote wewe utaondoka duniani na utakuja kujuta sana ulipopoteza wakati wako bure. Mtume anasema hakuna kikao chochote ambacho mtu atakaa duniani kwenye kikao hicho la yadhkuru Allah ta'ala, hakumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye majlisi hiyo, Illa nadima alaiha yaum alqiyama, isipokuwa atajuta dhidi ya kikao kile siku ya Kiyama. Atajuta sana, kwa nini nikakaa kitako pahala nikawa nimepoteza wakati wangu bure, sikumtaja Mwenyezi Mungu wala sikumswalia Mtume. Ni tabia ya binadamu mwenye akili, huwa hakubali kupoteza wakati wake bure. Kila analolifanya anahakikisha kwamba anafanya jambo lenye maana na yeye. Hata kama anakaa pahala, basi anakaa pahala kwa madhumuni fulani. Ikiwa ni hivyo, basi sasa tumekaa kwa ajili ya kusikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu sasa anaahidi mambo kwa wale ambao watakaomcha yeye. Tutizame yale ambayo anayaahidi Mwenyezi Mungu. Je, itatubainikia waziwazi kwamba sisi tumeamini dini iliyokuwa ndiyo, tunamwabudu hasa ndiye anayostahili kuabudiwa, na anayo yaahidi yanaingia kwenye sensi ya binadamu, yanaweza kukubalika katika akili yake kwamba hapa panazungumzwa kitu barabara, au ni porojo tu linasemwa tu ovyo, akajionea upuuzi mtupu, bora ndiye zake. Mwenyezi Mungu anasema katika yale atakayowapa wamchao yeye, watakaokubali kufuata maamuru yake na kujiepusha na makatazo yake, katika jumla ya mambo atakayowapa, anasema atawapa wakaasan dihaqa, atawapa kinywaji kilichomo ndani ya vyombo, kinywaji kilichojaa tele kila wakati kinawafuata wale wanywao, hali ya kuwa hawana kinyongo nacho kinywaji kile, kwamba mbona kidogo, mbona nusu, nani kanywa mwanzo. Dihaqan, kimejaa tele, anaridhika kwamba mimi ndo ninofunguliwa mwanzo. Ni tabia ya binadamu, huwa anapenda kitu kuanza yeye, hata anapokuwa shughulini, mathalan inapita dhifa ya halua labda hivi au kitu kingine chochote kile cha dhifa katika mahfal ya harusi na hivi na hivi, basi atapenda binadamu kombe lile liwe jipya fresh, analianza yeye. Bali huwa na kinyongo wakati linapokuja kombe imebakia tonge moja tonge mbili, huwa anaona kama kadharaulika sana, na mwingine huthubutu kumwambia yule anaohudumia pale, kumwambia kwamba rejesha hiyo kati nyingine. Watu washatia kucha zao humu, talafu mimi siwezi mimi. Ni tabia ya binadamu, huwa kila siku anataka kitu akianze yeye kipya. Basi kwa hivyo kile kinywaji kitakuwa kila wakati ni kipya, kimejaa tele kwenye vyombo vyake, yeye mwenyewe anaridhika kwamba mimi ndo ninoanza mwanzo. Kasan dihaqa. Je, binadamu anapozungumziwa kwamba atalipwa kinywaji, mazungumzo hayo huwa yanaleta maana katika akili yake, au huwa yuko pahala anapoteza wakati tu? Kitu kinywaji, wachilia mbali kwanza, tutakuja katika sifa ya vinywaji vya watu wa peponi, watakunywa nini? Kwanza tunataka tutambue kinywaji hapa duniani, kinywaji hichi hichi, maji ya kawaida. Sote leo tuko katika wakati wa kiangazi, tunajua shida ya maji iliyomo humu nchini mwetu. Na wakati maji yanapokosekana majumbani, na kwa bahati katika nyumba ile mna watoto wachanga, mna kila haja mbalimbali, basi kwa kutwa moja maji akiyakosa mtu huwa anaona tokea apate fahamu yeye yuko kwenye dhiki ya kukosa maji. Anasahau kwamba kila siku anatumia maji, bali ni muda wa kutwa nzima moja yeye amekosa maji. Basi maji yale yanamfanya kwamba aone tokea kupata fahamu yake yeye yumo kwenye dhiki ya kukosa maji tu. Hivi ndivyo ilivyo maji na mwanadamu. Afara'aytumul maa alladhi tashrabun. Mwenyezi Mungu anahoji kwenye kitabu chake kuwahoji viumbe vyake. Je, nyinyi hamyaoni au hamjayatizama yale maji ambayo mnayakunywa? A antum anzaltumuhu minal muzni, hivyo nyinyi ndiyo mnayateremsha maji hayo kutoka mawinguni? Am nahnu almunzilun, au sisi ni wateremshaji?
Lau nashau, tungependa sisi, ja'alnahu ujaja, tungeyafanya maji yote kuwa ya chumvi dunia nzima. Mngefanya nini wanyonge msiokuwa na pesa? Wenye pesa zao pengine teknolojia science ingewafikisha pahala maji ya chumvi kuyadilute, kuyageuza wakayapata maji ya kunywa kiasi mtu akaweza kuishi, lakini wachache sana wangeyapata maji hayo, na wengine wangekufa ovyo, wasingemiliki. Falaula basi kwa nini hamushukuru? Mwenyezi Mungu ameweka neema ya maji ni neema kubwa, neema ya kushukuriwa. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin, bali tumejaalia kutokana na maji ndiyo kila kitu kipate uhai. Kwa hivyo anapoahidi Mwenyezi Mungu ya kwamba atawapa wamchao yeye kasan dihaqa, vinywaji vilivyomo katika vyombo ambavyo kinywaji kimejaa tele katika vyombo. Tunapozungumziwa kwamba Mwenyezi Mungu atatupa kinywaji, basi tunazungumziwa mambo makubwa mno. Hakuna yoyote mwenye akili timamu atakayesema ni upuuzi mtupu, ndo nini maji, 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 maji kitu gani? Bali kila mmoja atatia tik. Ama hapa Waislamu wameamini wakiwa katika itikadi sahihi, na anayewazungumzia yule ambaye wanamwabudu bila shaka anawafikiria sana viumbe wake. Tofauti yoyote aliyokuwa si Muislamu hapa atajijaji mwenyewe aone kwamba sisi waungu wetu mbona hawatuahidi chochote. Ama hapa Waislamu wamemwamini anayefaa kuaminiwa, wanamwabudu anayestahiki kuabudiwa, na anapowapa ahadi kwa vitu kama hivi, hivi ni vitu ambavyo naturally kwa kimaumbile binadamu anahitaji. Ndiyo maana Muislamu amebahatika sana anaposema la ilaha illa Allah, hakuna afaaye kuabudiwa ila yule ambaye anaitwa jina la Allah. Amebahatika sana, ashukuru sana mtu kuzaliwa Muislamu, kwa sababu yumo kwenye itikadi sahihi. Yule ambaye anaabudiwa anatoa ushahidi kwamba yeye ndiye anayefaa kuabudiwa na mwingine hafai, kwa sababu ya yale mambo anayoyaahidi. Katika baadhi anayoyaahidi kwamba hupotezi wakati wako mja, fahamu kwamba ibada zako unazozifanya unafanya kwa malengo maalum. Kwanza unafanya ibada kwa ajili ya kujiepusha na ghadhabu za Mwenyezi Mungu, mateso, na unafanya ibada kwa ajili ya kupata manufaa, kwa ajili ya kupata raha. Unachuma juani uende ukale kivulini. Manake hivi ndivyo mwanadamu anavyokuwa, hakubali kupoteza wakati wake bure. Ukimuona mtu anahangaika juani, mara kaweka gunia la mchele begani, mara kaweka gunia la chumvi begani, anahangaika, ujue yule iko wakati fulani kivulini atakaa kitako, anajenga nyumba, ana mke, ana watoto, anataka akapumzike. Basi kwa kuwa hakuna njia nyingine ya kumpatia riziki, mwingine utamuona anakesha baharini na upepo mkali unamvumia, lakini atafanyaje? Anataka akapumzike kivulini apate riziki. Na katika masala haya ya viumbe katika maisha ya miji miwili duniani na akhira, basi fahamu kwamba hapa uko kwa malengo maalum, na yule unaomwahidi, ule unaomwabudu anaahidi kwamba atakufanyia mambo na utaridhika. Je, Mwenyezi Mungu anapotaja kwamba atawapa viumbe vyake kinywaji, huwa ni mazungumzo ya porojo, hayakubaliki katika akili ya binadamu. Mbona duniani binadamu wanasafa wote katika kinywaji? Na hapa kinywaji anachozungumza Mwenyezi Mungu sasa si maji ya kawaida, ni kinywaji ambacho kimetajwa katika aya nyingine. Tutazitaja aya hizo. Ni mvinyo, lakini mvinyo wenyewe sio mvinyo huu wanaotengeneza binadamu kwa kuharibu akili zao na kuharibu heshima zao na kuwapa maumivu ya vichwa na kuwapa kila aina ya balaa. Mara mtu kaungua mayavuyavu, mara mtu sijui kapata TB. Sio kinywaji kama hicho, ni kinywaji kilichotengenezwa bikudrati man la yaghfalu wala yanamu, sio man made, siyo matengenezo ya mtu binadamu ambaye anaroweka papai na tende na sukari halafu anaweka kwenye mtaimbo inatoka alkoholi ya kumuumiza mtu. La, bikudrati, hicho ni kinywaji kilichofanywa kwa uwezo mkubwa wa yule ambaye la yaghfalu wala yanamu, haghafiliki wala halali, anayemjua binadamu vipi hasa anaweza akastarehe, basi amemfanyia kustarehe yote matupu. Tumeanza kutaja inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba. Leo tunazungumzia neema nyingine, ka'san dihaqa. Katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu amekitaja kinywaji hichi kama katika Suratul Insani kwenye aya ya 5 na ya 6. Mwenyezi Mungu amesema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, hakika ya watu wema, innal abrara yashrabuna, watakunywa. Hukukunywa kumbe kumekuwa ni neema kubwa, na ndiyo maana mamilioni ya viumbe wamepotea katika kunywa. Saa hizi watu wameshafika katika pumbao la kidunia, si maruhubi, si katika mahoteli ya bwawani saa hizi, si wapi, katika kila pahala panapojulikana pana anasa ya ulimwengu, saa hizi pameshafurika, watu wanakunywa. Kumbe huku kunywa ni starehe kubwa, lakini ni tofauti kubwa na kunywa huku anakokutaja Mwenyezi Mungu sasa. Na ndiyo maana tukasema Qur'ani ni hoja tupu, hoja tupu. Yataka mtu atulize akili yake tu, ausalimishe moyo wake tu wakati anapoisikiza Qur'ani, awe hana mambo mengine ya kumpa fikra, hana mambo ya kumchafua akili. Wakati ule iwe akili yake yote na moyo wake wote uko pale, anasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Kunywa vinywaji, pombe, mivinyo, ulevi, kumbe vimewapoteza vinywaji hivi mamilioni ya viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mamilioni kwa mamilioni wamepotea katika kunywa. Na Mwenyezi Mungu neema hii anaitaja tena kwamba atawapa wamchao Mwenyezi Mungu, atawapa vinywaji. Lakini sasa tutizame vinywaji vya Mwenyezi Mungu atavyowapa waja wake. Anasema innal abrara, hakika ya watu wema, yashrabuna min ka'sin, watakunywa katika majagi, katika magilasi. Hicho kinywaji ukitaka kukiita ka'sin ni kinywaji sawasawa, au ndani yake mna vyombo, ndani ya vyombo ndo mna vinywaji. Kana mizajuha kafura, kinywaji hicho kimekuwa kizimlio chake ni karafuu. Walkasu, na neno kasi hapa huwa al-inau alladhi fihi sharabu, ni kile chombo ambacho ndani yake mna kinywaji. Lakini wayutlaku kadhalika ala nafsi al-khamri, neno hilo hilo kasi hueleweka kwa nafsi ya kile chombo chenyewe kilichomo ndani yake, ule mvinyo uliomo vile vile huitwa kasi. Kama qala ba'dhum, kama walivyosema baadhi ya Waarabu katika mashairi yao, wanamaanisha kasi kuwa ni kinywaji vile vile, si lazima kiwe chombo. Wanasema katika mashairi wa Arabu, wa ka'sin sharibtu ala ladhatin, na mvinyo nimeunywa juu ya ladha, wa ukhra tadawaitu minha biha, na kinywaji chingine tadawaitu minha biha, nimefanya dawa mimi kutokana na kinywaji hicho, kutokana na kinywaji hicho. Kwa hivyo hapa kasi vile vile hata kwa Arabu inamaanisha kwamba ni chombo au ni kile kinywaji kilichomo ndani yake. Lakini karafuu katika baadhi ya miji imekuwa ndiyo chief crop, Ni zao la uchumi. Na duniani watu hii karafuu wanaiswarifu namna kwa namna. Wako ambao hawaridhiki kula chakula wali mpaka katika mchuzi ule iwemo ndani yake chembe mbili tatu za karafuu. Wameona ndani yake mna kitu cha kuvunja mafuta ya vyakula yale inavunjwa na karafuu sana, na mtu anapata kwenda mbweu kama kanywa soda, bali ile karafuu ni kuliko soda, inachuja mafuta yote ambayo pengine yangemdhuru mtu, yangekwenda kuziba katika ventrikula zake za blood za kwenda kupeleka katika moyo, basi mafuta yale yanasafishwa na karafuu. Kuna watu wengine hawaridhiki wanapokula mpaka karafuu iwemo ndani ya chakula, karafuu hiyo. Na wengine karafuu wanaisarifu, wanaifanyia mafuta, mafuta hayo yana nguvu ya kuchua mifupa, ya kuchua misuli, kiuno kama kinauma, mgongo unauma, utawekwa sawa na karafuu mafuta yake. Na wengine karafuu wanaifanyia mambo mengine mbalimbali katika dawa zao. Karafuu ina play part kubwa sana. Na hii anayozungumza hapa Mwenyezi Mungu sio hii tunaelewa sisi, anaijua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumesema awali mambo yaliyoko huko peponi, fiha ma la ainun ra'at. Mtume kasema huko kuna mambo ambayo la ainun ra'at, hakuna jicho ambalo limeshuhudia, labda litaweza kusimulia iko hivi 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 hivi. Wala udhunun sami'at, wala sikio ambalo limesikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala kupita katika mawazo ya binadamu. Na qauluhu, aliposema Mwenyezi Mungu kana mizajuha kafura, imekuwa kizimlio chake ni karafuu, ai yukhalituha, yani atakuwa anachanganya mtu kwenye kinywaji chake, anaitia karafuu. Watumazzaju bihi, na hiyo karafuu imekuwa ndiyo kichanganyio chake hicho kinywaji. Qala Muqatilun, akasema mwanachuoni mmoja katika wenye kufasiri Qur'ani, Muqatil anasema laisa huwa kafuru dunya, hii siyo karafuu ya duniani. Wa innama summiya ma indahu, kwa hakika yametajwa au sama ma indahu, ameyataja Mwenyezi Mungu yale yaliyoko kwake yeye, bima indakum, kwa kulinganisha na yale mnaotumia nyinyi duniani, hatta tahtadi lahu alqulubu, ili zipate kuongoka nyoyo tu zifahamu. Kwa watu wengine wanafahamu karafuu ina kazi gani, karafuu ni tunda gani, karafuu lina ukali gani. Basi hapa Mwenyezi Mungu ametaja kurekebisha, kulinganisha na yale wanaotumia waja wake duniani, ili zipate kuongoka nyoyo, kutokuyabeza maneno ya Mwenyezi Mungu, wapate kujua kwamba wanazungumziwa mambo yenye thamani sana na wao. Ikiwa unawaona wanywaji duniani wanahangaika, pesa zao hazikai, mishahara yao haidumu, watoto wao majumbani wanapata tabu, wanakubali kutoa utu wao. Ubinadamu unamtoka mtu hivi hivi, anakuwa mbwa si mbwa, ng'ombe si ng'ombe, hujui ni kiumbe gani, kishabadilika. Nini kimembadilisha? Kinywaji. Kaona anastarehe sana kwenye kinywaji. Sasa Mwenyezi Mungu anayaleta yale yale yanayowataabisha watu duniani, hata ikawa majumba yao hayana wa kuwatizama, kule kuna watoto hawana pesa za skuli, hawana chakula, baba mtu yuko ulevini, anapita akianguka, na watu wanamkashifu, watu wanamuibia. Ndo kinywaji kilivyo. Sasa kabla hujayatoa maanani maneno haya hapa, ina maana akili ipate kuzingatia kinywaji, kinywaji nini? Kinywaji. Watizame mamilioni ya watu wanavyohangaishwa na kinywaji. Na katika siku za joto, kwenye nchi za joto, watu wanaweza vile vile wakajua thamani ya kinywaji. Kwa wale waliokuwa si walevi. Sasa binadamu anafanya kila aina ya kinywaji cha kumburudisha, hususan anapokuwa katika saum. Ikifika jioni magharibi, anataka aburudishe koo lake. Sasa Kila aina ya kinywaji atakifanya na kutia arki na kutia hivi na kutia hivi ili apate kustarehe. Kuna essence arki marashi, kuna nyingine ya hivi ya nanasi, kuna nyingine ya machungwa, kuna nyingine ya mabungu, kila aina ya arki, ili mtu atie katika kinywaji chake apate kupata harufu, apate kustarehe na ladha ya kinywaji. Usije ukaona hapa kuchanganyiwa kinywaji karafuu ukaona ni maneno ya upuuzi. Hata sisi duniani tunapotaka kustarehe na kinywaji tunakitia kinywaji arki, na hapo mtu anahisi kwamba anaburudika nafsi yake kwamba juisi imetengenea vizuri, lakini akijitizama atajiona kiu yake haijakatika bado mpaka ayapate maji safi safi na yasiyokuwa na arki, yasiyokuwa na chochote, yale ambayo sio man made, yale ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kayateremsha, basi yale ndiyo yenye kumtoa mtu kiu hata anywe nini. Yale aliyofanya mwenyewe mtu kati ya arki kakamua kafanyaje, utaona bado hajaridhika mpaka apate maji hasa ya kawaida. Hivi ndivyo kinywaji kilivyo. Kwa hivyo tunapozungumziwa kwenye Qur'ani, Mtume katutaka kifu inda ajaibihi, simameni kwenye maajabu ya Qur'ani, wahariku bihi alqulub, na mzitikise kwenye maajabu hayo nyoyo, zilazimisheni nyoyo zenu kutaka kujua hapa Mwenyezi Mungu amezungumza hii kwa nini. Basi anasema mufassiri wa Qur'ani Bwana Muqatil, laisa huwa kafuru dunya. Ilipotajwa karafuu hapa, hii si karafuu ya dunia. Wa innama samma ma indahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu ameyataja yale yaliyoko kwake yeye, bima indakum, kwa mnasaba wa yale ambayo yako kwenu nyinyi, hatta tahtadi lahu alqulub, ili zipate kuongoka kufahamu kwamba hiyo ni neema kubwa sana na hiyo ni starehe kubwa sana, ili nyoyo zipate kuongoka. Na katika aya hiyo Mwenyezi Mungu amesema yufajirunaha tafjira. Ameendelea Mwenyezi Mungu akasema ainan yashrabu biha ibadullahi yufajirunaha tafjira, na hicho kinywaji ambacho kizimlio chake ni karafuu, ainan, si kitu kidogo cha kuonjeshwa mtu, ni chemchemu nzima. Yashrabu biha, watakunywa katika chemchemu hiyo ibadullahi, waja wa Mwenyezi Mungu waliotekeleza maamuru ya Mola Muumba. Na kinywaji hicho yufajirunaha tafjira, asije akasikia mtu chemchemu akaja akadhania kwamba itakuwa kazi kubwa basi ateremke kila siku mtu katika nyumba yake ende kwenye chemchemu, pengine iko huko mabondeni mbali, kama vile anavyozielewa mtu chemchemu zilivyo hapa duniani. Mwenyezi Mungu anaondoa mushkil, si kama atapata taabu mtu. Kwanza hakitokuwa kitu kidogo cha kuonja, chemchemu nzima mtu kamiliki, haikauki. Fiha anharun min ma'in ghairu asinin wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min asalin musaffa. Mito, chemchemu nzima, mito inakwenda, maziwa mbali, asali mbali, sijui pombe mbali, lakini sio pombe ya kumuumisha mtu akili wala kumvunjia heshima. Ni kinywaji cha kustareheshwa mtu. Na kinywaji cha maji haya ambayo watu wanaelewa ghairu asinin, sio maji ambayo yataweza kuharibika kwa kukaa kwake muda mrefu. Kwa hivyo kwanza hayatakuwa kidogo, yatakuwa chemchemu nzima. Na halafu kwa kuwa ni chemchemu, asifikirie mtu kwamba itabidi apate kamba na ndoo ateleze chini avute kwa nguvu, na hapana. Yufajirunaha tafjira, wataichimbua chemchemu hiyo, kuichimbua ambako hata kama mtu nyumba yake ina ghorofa 80 mpaka 100, basi chemchemu ya kinywaji hicho iko chini ya kitanda chake. Na hayo mambo sasa hivi duniani watu hawataona kama wanazungumziwa upuuzi. Wakati huo wa nyuma pengine watu wangeona hii tena too much.
Kuichukua mtu chemchemu mpaka ghorofa ya 100, ghorofa ya ngapi? Hii tena mazungumzo ya sadiki ukipenda. Lakini leo binadamu duniani wanajionea wenyewe teknolojia na ilmu zilivyokwenda, hata jumba liwe hoteli na ghorofa ngapi, basi naam, maji watu wanayo huko huko, wanakoga wanavyotaka, wanafanya wanavyotaka. Yufajirunaha tafjira, ai yani yujirunaha, wataiendesha chemchemu hiyo ila haithu yuriduna, mpaka pale pahala wanapopataka wenyewe. Akiamua sasa hivi anakwenda kujipumzisha kwenye bustani yake, chemchem iko kule kule kwenye bustani, anaweza kuichukua maji yake, kinywaji chake cha kumpendeza kiko kule kule, hana haja kwamba asafiri ende masafa marefu kwenye chemchem. Popote atapokuwa anataka itafika. Yujirunaha, wataiburura chemchem hiyo, haithu yuriduna, popote watakapotaka. Wayantafiuna biha kama yashaun, na watanufaika nayo kama vile wanavyopenda. Si kama mtu atapata kitu kidogo sana hakimtoshi, hakimkati kiu, la, kama tashaun, kama vile wanavyotaka wenyewe. Waqala taala, na kuhusu kinywaji cha watu wa peponi Mwenyezi Mungu amesema tena kwenye aya nyingine, amezungusha aya nyingi. Kama mtu alighafilika na aya fulani, anapewa aya nyingine mara kwa mara, mtu anamkumbusha tena mja wake, e bwana we, hujastarehe hapa bado. Hichi kinywaji kinachokupotezea wakati, hichi kinywaji kinachokuendesha mbio, hichi kinywaji kilichosababisha watoto wako nyumbani wawe hawana mtu wa kuwatizama, hichi kinywaji kinachokufanya wewe leo uanguke na watu wakufedhehi, wakufanye mambo machafu na watu wakuibie chote ulicho nacho, kinywaji hichi kumbe si wewe hujastarehe, unajiadhibu. Mwenyezi Mungu atakuja kupa kinywaji la yusaddauna anha wala yunzifun. Katika aya nyingine, hawatoumwa na kichwa kwa kinywaji hicho, wala hawataondokewa na fahamu zao kwamba watakuwa hawajijui wanasema nini. La yusaddauna anha, hawatoumwa na kichwa kwa kinywaji hicho, wala yunzafun, na wala hawataondokewa na akili zao, watakuwa timamu na kila wakinywa wanaburudika tu. Wayusqauna fiha, akaendelea kusema Mwenyezi Mungu katika sura hiyo hiyo Dahri au Insan, na watanyweshwa humo peponi kaasan, kinywaji tena, kana mizajuha zanjabila. Tunawacha karafuu sasa, tunakuja kwenye zanjabil. Zanjabil sisi tunaelewa kuwa ni tangawizi, na anasema Mwenyezi Mungu watakunywa kinywaji ambacho kizimlio chake, kichanganyio chake kimechanganyiwa tangawizi. Sasa mbali ya karafuu kuna mix ya tangawizi, na kila anachokizungumza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani hiyo ni ajabu, na Mtume anasema simameni kwenye maajabu, mzilazimishe nyoyo kutaka kujua hapa pametajwa tangawizi. Tangawizi ni nini? Tangawizi, nilifurahi sana katika mwezi wa Ramadhani nilipokuwa nikisikiza radio, katika baada ya taarifa habari alikuja mazungumzo baada ya habari, ikawa inazungumzwa tangawizi namna ilivyogunduliwa leo duniani manufaa yake. Nilifurahi sana kusikia proof zinavyotoka vile. Madaktari leo wanajifaharisha kwa tangawizi, wametoa dalili nyingi faida tangawizi. Moja katika baadhi tu ya dalili zake wanasema ni kinywaji ambacho kinawafikiana na binadamu kimaumbile, na ni kitu ambacho kinaweza kuchuja mafuta yote anayopata mtu katika vyakula yakatoweka kwa tangawizi. Halafu ina faida nyingine ya kutia nuru ya macho, ina faida nyingine ya kukazanisha mishipa. Inakuwa mtu anatia iron, anatia chuma katika mwili wake kwa tangawizi. Na kuna baadhi ya magonjwa mengi wao madaktari wamesema takriban hayana idadi mengi, wanasema hata yote pengine yanayomsumbua mtu, basi tangawizi inaweza kuwa ni tabibu mkubwa. Nilifurahi sana kusikia mazungumzo yale, kwa sababu kipindi kile Mimi ndiyo ninapata tabu ya kifua kila nikisomesha mwezi wa Ramadhani, basi darasa inakuwa kila siku, basi ninapata tabu ya kifua. Nikaelekezwa ya kwamba sauti yako inaganda, si kifua, ni kisanduku cha sauti kwenye koo ndo hakifanyi kazi. Itabidi wewe uache vinywaji vyote wakati unapofungua kinywa pale magharibi, wacha uji, wacha chai, wacha maji, wacha chochote. Wananielekeza matabibu wasema tumia tangawizi, tangawizi tupu, pia sukari ndani yake upate kuona ladha. Halafu wewe itakuwa kinywaji chako unafutaria tangawizi ndo maji yako. Naam, basi kinywa tangawizi hutengenea. Ajabu kubwa kabisa. Halafu wakati ule ninatumia kinywaji kile ikatoka proof, watu duniani sasa wanajisifu tangawizi. Na kuna wengine katika chai zao wanapokunywa lazima watie kidogo ile, basi naam, chai inabadilika ladha sasa, inakuja katika ladha nyingine. Hata katika hali ya mtu ya maisha. Kwa mfano, mtu anaishi maisha duni, kavumbua maskini ya Mungu mapande ya muhogo, madizi ya kuchemsha hayatafuniki vyema, hayamezeki vizuri, basi ile chai kavu kama utaichanganyia tangawizi, utaona sasa mapande ya muhogo yanakwenda vizuri sana, na unapenda kuongeza tu, unapenda kuongeza tu, kwa sababu ile tangawizi inakuletea ladha maalum. Hii ni tangawizi na hii ni Qur'ani, na Qur'ani ni maajabu, Qur'ani ni hoja. Leo duniani watu wanagundua katika tangawizi mna mambo makubwa. Sio hayo tu, usije ukashangaa mpaka kuvumbuliwa soda za tangawizi. Tunazo soda za tangawizi dukani mwetu siku hizi hizi hapa, Stoni, na ina ladha nzuri tu, unastarehe kiasi, na wametia kitu kidogo tu kiasi cha kupata harufu harufu tu, lakini kama utaipata tangawizi ya kutosha, basi ni dawa ya maradhi mengi. Hebu jaribu kutumia kwa maradhi yako yoyote yanayokusumbua, uje utizame kiasi baada ya mwezi mmoja umepata matokeo gani kwa tangawizi. Madaktari wanasema yatibu maradhi mengi sana, na Mwenyezi Mungu anahitaja kwenye Qur'ani katika vinywaji atakavyowapa waja wake wema huko katika pahala gani? Anasema innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Hawa wamchaji Mwenyezi Mungu fi jannatin, watakuwa katika mabustani, wa nahar, na mito ya aina kwa aina, fi maq'adi sidqin, katika mwahala mwa heshima, katika mwahala mtukufu. Wapi wameitwa kukirimiwa hapa? Ile part inafanywa pahala gani? Inda malikin, mbele ya mfalme muktadirin, mwenye uwezo mkubwa. Yeye katika entertainment aliyowaandalia watu ameweka kinywaji ndani yake mna kizimlio cha tangawizi. Sasa tangawizi yenyewe basi, kama tulivyosema karafuu yenyewe sio karafuu tunaoitambua, basi pia tangawizi yenyewe sio hii inayojulikana, hiyo zanjabili zanjabili, hiyo nyingine kabisa. Ai, yani kasan min khamrin, yani kinywaji cha mvinyo, mamzujatun bizanjabil, kilichochanganyiwa kwa tangawizi. Waqad kanat alarabu, na Mwenyezi Mungu anawatajia wakati ule Waarabu, Qur'ani inashuka na inataja tangawizi, walikuwa Waarabu tastalidhu, tokea wakati huo wanapata ladha kubwa mazju sharabi bizanjabil, pale wanapochanganya kinywaji chao kwa tangawizi, chochote kile utie tangawizi wao, litayibi raihatihi, kwa sababu kwanza ya ile uzuri wa harufu yake tu peke yake, mbali faida zilizomo, ile harufu tu peke yake huwa wanapata kiliwazo kizuri. Na Mwenyezi Mungu, Qur'ani imeteremka kwa lugha wanayoifahamu wao, basi ilitosha kuwavuta Qur'ani kwamba ni maneno makubwa mno. Yani Muhammad atajuaje mambo yale? Waqala ta'ala, na pia Mwenyezi Mungu amesema wasaqahum rabbuhum, katika sura hiyo hiyo Ad-Dahri. Sura hii Dahri ina mambo haya ya vilipo vya watu wema watakavyokuwa navyo huko. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka ni jambo la kudumu, alidumisha.
Kana yuwadhibu, alikuwa anafululiza kudumisha kuisoma sura hii alfajiri ya siku ya Ijumaa katika swala ya asubuhi, huwa rakaa ya pili yake anaisoma Suratu Dahri. Ndani yake mna maelezo hayo. Rakaa ya mwanzo inasoma Alif Lam Mim Tanzilu Sajda, ndani yake mna mambo ya akhira vile vile, lakini kule kumetajwa mambo ya adhabu kwanza watakayoyapata watu waovu. Ndani yake vile vile mna mambo mema vile vile watakayoyapata watu wema, na katika sura Insani vile vile ina hali ya kusimulia habari hizo. Basi Mtume siku ya Ijumaa, kwa kuwa ndiyo siku aliyoumbwa Adam, kwa kuwa ndiyo siku aliyotolewa katika pahala pazuri alipowekwa na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ndiyo siku ambayo itasimama kiyama, haijulikani Ijumaa gani, lakini ndio siku ambayo itasimama kiyama, na ndio siku ambayo kila ikipambazuka asubuhi yake viumbe vyote masikio yao yamekuwa attention kwamba labda leo ndo lile jambo litakuwa. Viumbe vyote, si ndege, si samaki baharini, si wanyama porini, ghairu thakalaini, isipokuwa wale wazito wawili, majini na binadamu, wao wameghafilika nayo yaumul jumaa. Lakini viumbe vyote wakati ule siku ile viko attention, labda ndo leo, labda leo, sijui kama litakutwa jua leo, labda leo ndo basi dunia. Basi siku ile alfajiri Mtume anaamka na sura mbili hizi, ndani yake mna maelezo hayo. Tayib, waqad kanat, anasema wasaqahum rabbuhum, na atawanywesha Mola wao watu wa peponi sharaban tahura. Hapa bado Mwenyezi Mungu yupo kwenye kinywaji tu, tokea kule kana mizajuha kafura mizajuha janjabil, na ndani ya sura hiyo hiyo bado Mwenyezi Mungu anatia maneno mengine ya ajabu, wasaqahum rabbuhum, na atawanywesha Mola wao. Sasa mnyweshaji ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Nini anawanywesha? Sharaban tahura, kinywaji chenye kutahirisha. Lafdhu tahur katika lugha ya Kiarabu wanasema wanafikri, neno tahur ni tofauti na tahir. Tahir inakuwa kitu ni safi chenyewe, lakini ghairu mutahirun li ghairihi, pengine hakiwezi kumtahirisha mwingine kwa ajili ya ibada. Maji kwamba ya chai, juisi, sijui nini, ni tahir unakunywa, lakini huwezi kutawadhia kwenda ukaswali chai wala juisi. Lakini lafdhi ya tahur ikitumika katika fikhi ina maana maji yale ni safi wenyewe, na pia yanaweza kumsafisha mwingine, yakaweza kumfanya aabudu Mwenyezi Mungu, akaoge janaba, atawadhe kuswali. Ma'an tahura, wanazzalna minas samai ma'an tahura, na tukateremsha kutoka juu mawinguni maji sio safi hapa, yenye kutahirisha. Maji yale uko anakotoka, kwanza kabla yake kwenye water cycle ile inavyokwenda, jua na mvuke, na mvuke ule jua lilipiga baharini na mvuke ukapanda juu, maji ya chumvi yalipanda juu, mchanganyiko wa mambo ulipanda juu. Mwenyezi Mungu akayachuja, akayasafisha, akayateremsha maji yenye kutahirisha. Ukiyakinga yale binafsi yake ni dawa tahura, yanatahirisha, yanatahirisha kwa kila kitu, kumfanya mtu aabudu, na vile vile kuyanywa ndani ya mwili wake ni safi safina. Anatia mtu kitu safi, kama atayakinga mtu maji ya mvua kwa upeni yasipitie kwenye paa, pengine paa chafu lina kila aina ya mizoga, pengine paka anafanya uchafu juu ya paa, yawe umeyakinga pahala peupe maji ya mvua, dawa kubwa. Mwenyezi Mungu anayataja ni maan tahura, maji yenye kutahirisha. Na yauko akhira atawanywesha Mwenyezi Mungu waja wake wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, atawanywesha Mola wao kinywaji chenye kutahirisha. Katika aya hii wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, kuna watu kwenye hodhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye hodhi hilo hakuna yoyote atakayebahatika kuonja funda la maji yake ila hatopata kiu tena milele. Sharbata ma'in la yazma'u ba'daha abadan. Alhawd, Na patakuwa na kivumbi kikubwa kwenye hodhi, watu wanagombania hapo kupata. Mtume anawaita Waislamu, huku huku niliko mimi. Watu wanahangaika kwenye kiu kubwa, jua limekaribia, pamoja na wao watu kiasi cha 1 mile, na ardhi sio ardhi ya udongo walioizoea, haijulikani kama itakuwa ya shaba au ya kitu gani, aluminium au kitu gani. Kwani Mwenyezi Mungu anasema yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi, siku itakayobadilishwa nchi siyo hii, wasamawatu, na mbingu pia, wabarazu lillahi alwahidi alqahar, na watahudhurishwa kwa Mwenyezi Mungu aliye mmoja mteza nguvu, atakalo ndilo huwa. Sasa wakati Bwana Mtume anawaita watu kwenye hodhi hilo, patatoka ulingani na malaika wamwambia ya kwamba innahum badalu ba'dak, kuna wengine walibadilisha dini baada ya wewe kuondoka duniani, wakafanya vingine, wakaitakidi vingine, hawakufuata mwendo wako. Akiambiwa hivyo Mtume anasema suhqan suhqan, ay bu'dan bu'dan, ama waliobadilisha siwataki, siwataki wasije hapa. Kuna wengine watakuwa wanafukuzwa kwenye hodhi hilo, hawatakiwi, waliitakidi vingine wakaabudia vingine, hawakumfuata Nabii Muhammad. Wakifika hapo, waliostahili kufika hapo, kuna miongoni mwao Saidina Ali bin Abi Talib, kwa mkono wake anawanywesha yeye. Kuna wengine Saidina Uthman ibn Affan kwa mkono wake anawanywesha yeye. Kuna wengine Saidina Umar ibn al-Khattab kwa mkono wake anawanywesha yeye. Kuna wengine Saidina Abu Bakr as-Siddiq kwa mkono wake anawanywesha yeye. Na kuna wengine Bwana Mtume mwenyewe kwa mkono wake anawanywesha yeye. Na kuna wengine kwa amali zao walizofanya hawanyweshwi na Saidina Ali, hawanyweshwi na Saidina Uthman, hawanyweshwi na Saidina Umar, hawanyweshwi na Saidina Abu Bakar, hawanyweshwi na Mtume. Wasaqahum rabbuhum, watanyweshwa na Mola wao sharaban tahura, kinywaji chenye kutwahirisha. Ataona mtu ananyweshwa tu, atauliza ni nani anaoninywesha? Ataambiwa umesahau, kwenye Qur'ani ilikuja aya wasaqahum rabbuhum, kunywa tu wewe. Leo siku ya kufurahishwa hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujulishe mema yote na atuwezeshe kuyafanya mema hayo ili kwenda kuyapata haya, na pia atujulishe mabaya yote na atupe na uwezo wa kuyaepuka ili tusende kuyakosa haya, na badili yake kuna vinywaji vingine kule ambavyo vimetajwa, tutavizungumza katika aya nyingine, vinywaji vibaya sana, vibaya mno. Unapozungumza basi unakuwa unazungumza, mdomo wako unataja maneno mazito. Tufikie hapa kwa leo kwanza. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka.